Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Dos Connect TV. Ya leo uko nami tena Mackenzie Swedi, na kwa neema ya Mungu tumekutana na bendi nzuri, bendi kubwa ambayo inafanya vizuri sana hapa kwetu Canada, ambayo inaitwa Hosana Band. Bila shaka kama wewe ni mwanamitandao ya kijamii hasa YouTube, tunaamini kwamba umeweza kuona kazi zao na nyimbo zao, na bila shaka utakuwa umebarikiwa. Na hapa kama unavyotuona ndo wanamuziki wenyewe, ndo watumishi wenyewe. Lakini kabla hatujaenda mbali sana, tutawakaribisha, watajitambulisha, utawafahamu kwa majina halisi. Na hivyo nitawaomba kila mmoja ataongea jina lake lile kamili, alafu pia atatuambia jina ambalo huwa anapenda kuitwa. Waswahili wanasema AKA. Tutaanza mkono wangu wa kushoto, tutakuja hivi ili utujue kwa majina. Karibu dada.
Nachombela obushu tata wachilela lwanju wanju alobe Yesu tatule naonge otuna malwanju wanju yanjano asina osi. Ya Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Rachel Zabibu Nenjo, so huwa napendelea kuitwa Rachel.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi jina langu naitwa DMRC Nenjo. Na ninapenda kuitwa tu hilo jina la DMRC Nenjo.
Ube wambonyinye anaonya gite aonya inose.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina mimi naitwa Mawazo Nenjo wa Corinne.
Corinne.
Oui, Corinne, oui.
Corinne.
Mimi jina langu ni Pierre. Ouais.
Pierre.
Ouais, Pierre.
Ah, Pierre Peter.
Peter, yeah.
Pierre, yeah. Ya, ndugu mtazamaji, umetufahamu kwa majina, lakini hebu ngoja tuweze kujua kwanza hii Hosana Band. Mnaweza mkatuambia pamoja na watazamaji, Hosana Band, kwa nini kwanza mnaitwa Hosana? Kwa nini mlichagua Hosana msiitwe Jerusalemu?
Ni kusema kwamba tulichagua jina la Hosana. Kwanza Hosana ina presente jina la Mungu.
Ndio.
Na tukaona hata sie ni waimbaji wa gospel au mkiswahili wanasema nyimbo za Injili, inatakiwa tuitwe Hosana. Na Hosana ni Mungu, ni kumshuhudia Mungu kwenye makuu yake. Kwa sababu wakati alipozaliwa Yesu Kristo aliitwa Hosana, mbarikiwa. Na tukaona hatuwezi kupitisha hilo jina, tuite Hosana Band.
Okay, kwa hiyo jina la Hosana lilitokana na pale alipozaliwa Yesu akaimba malaika Hosana, ninyi mkachukulia pale pale.
Ya, na tukiangalia katika Biblia, Hosana imeandikwa kwenye vitabu vingi.
Ndio. Ndio.
Na ni lazima tuliona tutie hilo jina kwa sababu ni jina ambalo linabariki.
Okay, okay. Asante. Hosana, ziko bendi nyingi za Injili ambazo zinaimba nyimbo za Injili. Ninyi Hosana mnatofautiana nini na bendi zingine? Mna kitu gani kinawatofautisha na bendi zingine? Mna nini cha kipekee ambacho mnakiona ili msijiunge, mfano msijiunge na group Hallelujah, mfano msijiunge sijui na group nyingine The Joy, mpaka muwe Hosana? Kwa nini mliamua kuwa na Hosana? Kitu gani kina tofauti na wengine?
Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sisi tulichagua jina la Hosana first of all. Tulikuwa kwanza trio in the family.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunafanya trio. So tukasema no, hatuwezi kuikaa trio, tufanye group ya HOSANNA MUSIC. So kila mtu atakuwa yupo tayari kuingia kwenye group.
Okay.
Donc group itakuwa open for everyone. So na ndio maana tukaona okay, HOSANNA MUSIC ni nani ya ita ni nani ni best Ya watu wote.
Ya watu wote. Okay.
Yes.
Sasa Basi tuambieni, labda tuongee kwa lugha nyingine.
Okay.
Hosana, mna lengo gani? Objective zenu ni zipi? Yaani kwa sababu labda objective nazo huwa zinatofautisha bendi na bendi. Ya. Objective yenu ni nini? Malengo yenu ni yapi kama Hosana?
Kwanza nitajibu, nitakurudisha nyuma kwa ile swali ambayo umetuliza, mna difference gani na grupe zingine?
Ndio.
Kwa kifupi hakuna difference kwa sababu sie bote tuko na maabudu Mungu.
Ndio.
Ya, tuko na maabudu Mungu na tuna maabudu Mungu wa ukweli na ni Yesu Kristo. Ya, hivyo. Na kingine ambacho kinaweza kutofautisha grupe Haleluya na abudu Mungu par exemple, ingine grupe wanasema El Shaddai na mwabudu Mungu, lakini kila watu wana misingi yao ya kumwabudu Mungu.
Ndio. Ndio.
Na katika misingi hiyo tunaweza kualika watu, tunaweza kuwa pamoja. Na sasa lengo la Hosana Band na kufungua group, tulifungua group hii kwanza, Hosana Band itapeleka injili ya Yesu Kristo pamoja na kusaidia mayatima.
Ndio. Ndio.
Tulifanyika hivyo kwenye miaka ya yenye tumeacha nyuma, wakati tulikuwa Winnipeg tukafanya hivyo, na tulikuwa na shirika ambalo tulikuwa tunafanya hivyo vitu kwa Old Division.
Ndio. Okay.
Tukakata kwanza kwa sababu ya sintofahamu za kimaisha kwa mfano.
Ndio. Kwa hiyo Hosana, nimepata jambo hapo. Kwa hiyo Hosana amuimbi tu gospel, lakini pia mnafanya hata social assistance. Kwa hiyo mnaweza pia kufanya hata mambo ya kijamii.
Yes. Yeah.
Okay, sasa mmewahi kufanya nini basi katika mambo ya kijamii? Labda mmewahi kufanya kitu gani cha kijamii?
Kwanza kwenye wakati moja
Ama naona dada Corine kama naona dada Corine kama anataka kuchangia hapo.
kuna
Ndio, yeah. Yes, tulishawahi kusaidia mayatima ambao wako Kongo.
Ndio.
Ingine tumeshawahi kufanya talent kwenye refugee camp.
Okay. Okay.
Hiyo yote ni Hosana Band.
Okay.
Najua ni hapo.
Asante. Yeah, nashukuru. Hiyo ni mojawapo, lakini anyway, tukiona hapa ninaona mimi ninawafahamu kidogo, sio sana. Ninawafahamu kidogo, sio sana. Wote nawaita ndugu zangu, kaka, dada, yep. Kwa hiyo Hosana mpaka sasa bado inabaki ni family band au imeshaenda zaidi ya family band? Kwa sababu napoona hapa kama tunafanana fanana kwa damu damu, kama zinafanana damu damu.
Hosana nikitaka kujibu Hosana sio family band, kwa sababu mbele wakati tulipokuwa Winnipeg tulikuwa tunaingia kwenye kanisa ya wenzetu wazungu, walikuwa wanaita Trio Family Angel, lakini tulionaka kama vile gisi wenyewe Louise ameongea hapa, tulionaka no, hatuwezi kutia tu iwe Family Angel, omwe tutie Hosana paske kila mtu yoyote mwenye anaguswa na music ya Hosana aingie kwenye Hosana na tushirikiane kwa pamoja.
Ndio. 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 Okay. Okay. Ndio.
Kwa sasa hivi haiko Family Band, ni Hosana Band
Okay, safi. Okay. Ni Hosana Band.
Music.
Yes.
Oh. Hosana Band Music eh? Ama Hosana Music.
No, Hosanna Music. Yes. Hosanna Music.
Hosana Music.
Kwa hiyo sio Hosana Band, ni Hosana Music.
No.
Mnisamee kumbe mmegeuza ila mbele ilikuwa Hosana Band.
Yes.
Kumbe sina makosa, hamkuniambia.
Yes.
Okay. Sasa toka mmefika hapa nani sasa Quebec, mna muda gani? Kwa nini hamjaanza shughuli zenu za kawaida kama ilivyokuwa mnafanya kule Manitoba? Basi kila mmoja ataongea kidogo kidogo, haina shida.
Mimi nitaongea. Ndio tumesha kuwa
Kwa sababu kila mmoja ana nani.
And I wait.
Ana la kwake. Yeah, ana wito wa kuongea na watazamaji, wito, vipawa vya kuongea vina
ndio. Yeah. Tulishakuwa na muda wa miaka 2 na nusu.
Ndio.
Lakini hatujakaa kimya, tuko kwenye maandalizi. Kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja hapo mbele. Tunajiandaa kweli. Tulikuwa tunasimama kidogo kwa sababu ya vitu vya masomo, kutoka kule kuja huku, so haikukuwa easy sana kwa sie kuanza kutoa music kwa kile kipindi.
Ndio.
So ndio maana mliona tuko kimya, lakini hatupo kimya, tuko najiandaa kwa nyimbo itakuwa international.
Kwa hiyo mnatuandalia sasa zile nyimbo tukisikia, hata kama Roho alikuwa mbali atasogea hapa karibu.
Ndio.
Ndiyo kabisa, naomba tu mashabiki zetu wasitusahau. Najua tumeshakuwa muda mrefu tuko kimya, lakini tuko najiandaa kwa vitu vingi tu.
Ndio. Okay.
Asante sana.
Sawa. Dada ulitaka kuongea kidogo dada Rachel, niliona pale yule mdomo uli vibrate kidogo wakati muuliza swali.
Ah, no. Ameshaongea yote.
Okay, asante. Lakini hebu ngoja tuje hapa hivi. Mimi kusema ukweli wanawapenda na huwa ninawafuatilia sana, ndio maana niliwajua na Dos Connect tukaona tuwatafute tuongee kwa sababu tunawapenda. Ila kuna jambo ambalo labda watazamaji wangetaka pia kujua. Kuna wimbo ambao mliuimba ambao mliofanya covering na mkaimba kwa Kibembe. Tunajua ninyi asilimia kubwa ninyi mmekulia huku, labda hatukutegemea sana kama mnaweza mka Kibembe mkakitafsiri kiasi kile na kikaonekana Kibembe pure kwenye ule wimbo. Mlisaidiwa na mtu yeyote? Mliandika mtu yeyote akawasaidia?
No.
Naona mtaalamu pianist anasema jibu litoke kule.
Experience yetu ya Kibembe hatuwezi tukafanya Kibembe kama kile, lakini papa alikuwa msaidizi wetu.
Ndio. Kwa hiyo mzee na yeye ana nafasi aliyofanya kwa ajili ya kutafsiri.
Yes, yeah.
Okay, hongereni sana. Ule wimbo mliutendea kazi na binafsi niliona mliutendea kazi hasa kwa upande wa mavazi, mlivaa vizuri. Lakini tuje hapa, uimbaji wenu una yumba yumba hivi. Mimi sio mwimbaji sana, lakini kwa kuwa ni mpenzi wa kusikiliza nyimbo, naona uimbaji wenu una yumba yumba hivi. Ina maana kwamba kuna nyimbo ambazo mnaziimba zimestand muondoko wa kibendi. Kuna nyimbo zingine mnaziimba zimekaa kama kwaya. Ile ina ni nini kinafanya myumbe vile?
Kila mtu iko leader,
Ndio.
kila mtu iko leader, anatunga nyimbo. Mawazo anatunga nyimbo na anapanga sauti. Sasa wakati Mawazo analeta wimbo na kila mtu kuna melodi yake, na melodi yoyote ile yenye inakuja tunaitika na tunaifanyia kazi, tunaifanyia kazi.
Ndio.
So watu wakiona eti kwamba tunayumba kwenye melody, kwenye nini, hatuyumbi, bali ni system, kwa sababu katika uimbaji inabidi tuwe na system. Hatuwezi kufanya tu kwamba tuige vya watu kama Manu Dibango au Pepe Kalle comme ça. No, no, no. Inabidi tuunde vitu vyetu au tukamate kwenye gospel yenyewe tukabadilishe, kwa sababu tunamsifu Mungu, right? So ndo hivyo, lakini tu kwamba tunayumba yumba. Na siku hizi napenda jinsi tunavyofanya. Siku hizi tunafanya nyimbo ambazo zinatutambulisha kama sisi tunaongea lugha gani, na kama vile ambavyo mmeongea Corine, vitu vinakuja. Na alikuwa kwenye shule wanasoma, na tulikuwa na difficulty kwanza kutoka province anglophone tunaingia province francophone, so hiyo discombobulation ilikuwa pale kwanza.
Ndio. Ndio. Francophone.
So tukaona no, hivi kwanza tungali tunaama, inabidi kwanza tuseti kila kitu, tukae tuzoe mazingira.
Mseto kwanza. Ya mzoe mazingira. Vitu vinakuja, vitu vinakuja, vinakuja, tuweke makadirio mpaka lini vinaweza vikafika?
Baada ya miezi 3 tu.
Baada ya miezi mitatu. Mtazamaji wa Dos Connect TV, Hosana Bendi nasema baada ya miezi mitatu tunaweza kuona ngoma mpya. Na tusipoiona ngoma mpya ndani ya miezi mitatu, manake tena watatutafuta Dos Connect ili waje kuungama.
Amen.
Manake wameongopea watazamaji wa Dos Connect. Yeah, anyway, ya tumewahi kuona performance yenu ambayo ilikuwa mlifanya concert mkiwa Manitoba, ile ilitachi watu wengi ambao ni wapenda muziki, na tukaona kwa mwendelezo ule mnaweza mkawa kabisa bendi ambayo inaweza kawa pilot band ama model band, bendi ambayo watu wanaweza kwenda tuka learn something from ninyi, wengine wakafanya. Ile iliishia pale tu au mlikuwa supported na baadhi ya watu mkafanya kama bahati hilo? Hamna mawazo mengine ya kufanya vitu kama vile?
Mimi naweza kujibu hapo. Ile concert ambayo tulifanya Winnipeg bado haijaisha, tuko na plani zingine hapo.
Fanya kama ile.
Ndio ya kuzidi pale.
Okay, ya kuzidi pale. Lakini pia kaka, unaweza ukatusaidia wewe, utatusaidia jambo, ngoja kidogo. Ila pia ninachokijua mimi, ninajua hivi Tuwe wa Kristo, tuwe wa nani, kila mtu anakuwa na sehemu ambayo anakwenda kuwa inspired. Ya uwe mwanamuziki, kuna wanamuziki ambao lazima uwaangalie ili wakuongezee vitu. Ya sasa ninyi kama Hosana Bendi, ni wapi bendi ipi ama bendi zipi mbili tatu ambazo mara nyingi mkiona wanavyoimba huwa mnajisikia ya wanaimba vizuri, mnapendelea kuimba kwao, na ambapo labda mnahisi mnaweza mkajifunza kitu kwao, si tu kupiga vyombo au masauti, lakini hata behavior, tabia, hata muonekano. Mnaweza mkanitajia bendi mbili tatu ambazo huwa mnafurahiwa nazo?
Mimi
Kaka, hauna bendi yoyote?
Spirit Praise.
Spirit Praise, wewe
Yeah, Spirit Praise, yeah.
From South Africa, right?
From South Africa.
wako South Africa. Wewe Spirit Praise. Hakuna nyingine, lazima ziwe nyingi kwa sababu hamwezi kupenda moja.
Mimi ambayo inanipa nani experience na kitu ambacho ya ninaiga sana.
Na inspiration.
Kwanza ni mtu wa Sedekia, marehemu Sedekia, Fanuel Sedekia, ni Donmon.
Ya Fanuel Sedekia.
Yeah. Mwingine ni ingine bendi ni Elevation Band. Music ni vitu na kingine ingine bendi ambayo ilinibariki nikaimprove vitu vya mingi ni Group Hallelujah.
Grupe Haleluya. Na yenyewe huwa unaiangalia.
Yes.
Anayo ya kwake.
Ninaona.
Labda Recho, wewe bendi ipi ambayo huwa inakutia vitu moyoni?
So mimi naweza nikasema ni Praise and Worship of Nation.
ya kwanza, acha kwanza twende kwetu Group Hallelujah.
Group Haleluya. Na wewe nakubariki.
Ndiyo. Ya pili ni Spirit of Praise.
Hongera sana Spirit Praise. Hongera sana Fanuel Sedekia. Hongera sana Dormon. Hongera sana Group Evangelica Haleluya. Mnapendwa na mnatizamwa sana. Hongera pia Praise and Worship All Nations. Sasa sijui hiyo bendi ndio maana nime yeah.
Amen.
Lakini ninyi ni bendi. Je, mnaweza mkatupa kapela ya sekunde 3 kadogo tu, angalau hata ka sekunde 3 ili watu wengine wajazwe kule kwenye screen zao.
Unitume nitakwenda, uniagize nitafanya, unifinyange upendavyo. Bwana, Bwana, unitume nitakwenda, uniagize nitafanya, unifinyange upendavyo.
Bwana,
Bwana, Bwana,
Bwana, Bwana,
Bwana, Bwana, Bwana, unifinyange.
unifinyange Bwana.
Thank you very much. Asante sana.
Bwana.
Tujipongeze, tujipongeze kwa niaba ya Mungu, tujipongeze kwa niaba ya Mungu. Jamani, Mungu abariki sana. Ya basi mimi nitaomba mambo matatu ya mwisho tulioyaongea, watu wameifahamu Hosana Band, lakini niombe mambo matatu ya mwisho. Jambo la kwanza, muambie watazamaji wa Dos Connect kwamba hizi nyimbo mlizonazo ninyi ambao labda hawa wanaotutizama hawajawahi kuziona nyimbo zenu, watazionaje? Kwanza nyimbo zenu na kazi zenu wanawezaje kuziona? Mnapatikana wapi, kwa jina gani? Kwa maana ya social media, sasa hivi kazi nyingi tunaweka kwenye social media, watu wanawapataje na kuona kazi zenu? Karibu. Nani?
So kazi zetu wanaweza kuzipata kwenye YouTube channel, wanaweza kuandika like HOSANNA Music, na wanaweza kuipata hata kwenye channel page yetu ya Facebook, wanaweza kuandika HOSANNA Music as well.
Okay. Asante sana.
Yeah?
Embo, labda watazamaji wangetaka pia kujua hivi mtu akitaka kujoin HOSANNA Music Band kuna condition zipi ambazo mnazizingatia sana?
Ili mtu kuja kujiunga na mkaribishe, una vigezo, imba na sisi, mnaangalia nini?
Kwanza uwe Mkristo,
Ndio.
uwe unamwogopa Mungu.
Namuogopa Mungu.
Yes. Hiyo ndo condition, kwa sababu sisi ni gospel music, hatuna condition kama vile wanavyofanya bendi zingine, eti kwamba tunakupitisha kwenye interview, tunaangalia kama unaimba.
Ndio. Ndio.
No. Kwanza hapa sisi tunaforme watu benye hawajui kuimba bila kulipiza pesa zozote, kwa sababu Mungu ametupa kipaji hiki, alitupa kipaji hiki kwa bure na tunakisaidiana kwa bure. Kwa hiyo hakuna condition yoyote ile.
Good. Nashukuru. Utaongezea.
Nitaongezea hapo, na pia kuhusu tunazingatia sana kuhusu mivalio.
Ndio.
Mvalio nao tunauzingatia sana.
Okay.
Naweza nika
Sasa mnazingatia mivalio kwamba mkiona mtu anavaaje ndio mnazingatia aje, kwamba mpaka niwe na makoti au mivalio mpaka niwe na matriko ya baridi? Ni mivalio gani? Vipi?
Kuna mivalio ambayo inastahili kuwa madhabahuni.
Ndio.
Unakuta mtu anakuja na vaa screen,
Okay. Kametaiti mwili.
ka tight hapa hivi, tunaona kila kitu chochote, no.
Hiyo.
Hiyo haistahili, hiyo haistahili hiyo mivalio ya aina hiyo.
Kwa hiyo mnataka mtu wa kujistiri
Kwa hiyo tunahitaji mtu wa kujisitiri, wa kuvaa kawaida, kwa sababu Biblia inasema hivi, kila mtu tufanye kila kitu kwa kiasi.
kwa kiasi.
Yeah. Sio tu kwamba unakuja unatuvalia vitu vitu huku kama vile vikama vikama, sijui Kiswahili hicho kama wanaelewa wana so donc kila kitu ni lazima tufanye kwa kiasi tukimpendeza Mungu.
Ndio. Yeah.
Yeah, hivyo.
Lakini pia samani dada Corinne, yeah, dada Rachel. Lakini pia niliwahi kuongea na bendi moja kama ninyi, wakasema kwamba wao wanaangalia pia hata mambo ya manywele nywele yale, mambo ya nje huku huku mnavijua ninyi vile vya mapepo mapepo.
Mtu anakuwa kama vile popi.
Anakuwa kama jini limezaliwa duniani. Sasa wao wanasema sisi pia tuangalie, Mungu anaangalia tu moyo. Ninyi mkoje kwa hilo? Asante, ni swali letu la mwisho.
Kwanza Mungu aangalie moyo tu. Mungu anaangalia na usafi wa mwili.
Amen.
Na usafi wa mwili sio kuvaa maperike. Kwanza ni vitu ambavyo tuko na sisi wa Afrika, ni ukoloni ambao hao wazungu wenzetu wanatucheka.
Ndio.
Siku moja tulikuwa kwenye kazi. Wakati tulipokuwa kwenye kazi, mzungu mmoja akaniambia, bwana, mbona yule anachange kila siku zile nywele zake, anakuwa na nywele za yeye na nyie wengine mnakuwa na nywele za yeye. Nikamjibu zile ndo nywele zake, nikasikia aibu. Unaona, ni kama vile tuko kwenye ukoloni mmoja ambao sisi wenyewe tunajikorije na wenzetu wanatucheka. Kuna vitu vingine jamani, wa ndugu zangu wa Afrika, hasa wanawake, vitu vya maperike okay, ni vitu ambavyo vinapendeza sisi, vinapendeza miili yenu, lakini tukiingilia kati ni vitu ambavyo vinatuonyesha aibu kwa wenzetu, kwa sababu siku moja ule atakuja kugusa nywele zako, akizitoa we mwenyewe utapata aibu. Unaona, utapata aibu mwenyewe kipilipili, alafu unaangalia tena nywele zako hakujapita hata kichanuo.
Kipilipili.
Unaona, ni vitu vya aibu. So ni lazima tutengeneze nywele zetu za original. Mungu atatusaidia. Mungu alitupa ngozi nzuri ambapo ngozi haipati magonjwa sana, na ni lazima tumshukuru Mungu kwa hilo. Asante.
Asante. Tunashukuru ndugu mtazamaji, hawa ni Hosana Band na nadhani tumeongea mengi ya maana sana ambayo umejifunza mengi kutoka kwao, na hii ni Dost Connect TV. Usisahau kusubscribe, pia ongea na watu wengine ambao umeyasikia kutoka Hosana Band. Tunapokwenda kufunga kabisa mahojiano yetu ama story yetu hii, ngoja tusikie neno la mwisho kutoka mtu yeyote Hosana Band ambalo ataongea na wewe mtazamaji wetu. Neno la mwisho kutoka Hosana Band.
tunaomba mtufollow kwenye akaunti yetu ya YouTube tunaitwa HOSANNA Music. Naweza nikaambia mashabiki zetu hapo mbele kuna vitu vingi ambavyo vinakuja. Tunaomba mkae mkao wa kula. Kila kitu kitakuwa vizuri sana na Mungu awabariki.
Na tunawapenda sana. Bye.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.